Makarani watakaofanya sensa wanateuliwa na nyinyi wenyewe, mnateua nyinyi, sisi tunafundisha tu. Na safari wale watafundishwa hapa huku huku, kwa sababu wale waliofanya sensa ya majaribio walikuwa ni senior level ya maafficers, ndio wale wanakuwa walimu sasa katika kufundisha hawa katika maeneo mbalimbali. Sasa itokee na house girl wangu sasa kazi imepatikana, jamani, aibu mtapata. Sensa safari ninatumia utaalamu TEHAMA. Siamini mimi kama house girl wangu anaweza kuwa ni mtaalamu wa TEHAMA kabisa na utaalamu wa kuhesabu watu. Watu wanafikiri ile ya karatasi, sio. Kwa hiyo utakuta mtapata majaribu hivi, kwa sababu katika kundi hili la wadadisi nini hawa wanani wanaotenga maeneo, watu walipeleka watu wao, wakapeleka watu wao, wamefika pale kusoma siku 21, kufanya mtihani, kupeleka, wamenyosha mikono wenyewe kwamba hapa sio penyewe wamenyosha. Kwa hiyo naisema hivi, kwa kweli kushindwa au kushinda sensa hii itategemea choice ya watu ambao wanapatikana huku mkoani. Tuna magraduates wengi, tuna watu ambao hawajapata kazi, wengine mnao katika maofisi yenu, lakini wawe na sifa, mmeletewa sifa zinazotakiwa. Tukifanya selection hiyo vizuri, tuna hakika ya kazi zitafanyika. Lakini tukafanya kwa sababu tukasema mtoto wa nani, mradi kuna shughuli hapo, jamani mtaaibika. Kwa hiyo swala hili kwa kweli nalisema kwa nguvu sana. We have the tendency ya watu kusema mtoto wangu yuko nyumbani hana kazi, mpelekeni huko. Sio hivyo. Sisi watu tuna watoto ndani ya nyumbani mwetu, lakini they don't qualify. They don't qualify. Kwa hiyo hili tunaliomba sana, kwa sababu limetuletea matatizo hata sasa hivi.
Aidha, amezitaka kamati kuwa makini kwani sensa haina manufaa kwa Tanzania pekee bali ni kwa dunia nzima.
Sensa ikifanyika, takwimu zinazotumika sio kwa faida yetu tu Tanzania, ni kwa faida ya hata Umoja wa Mataifa na mashirika mengine yote ya kimataifa. Ndio maana inabidi watusaidie katika kuwezesha hizi kazi kufanya kazi, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tunashirikiana nao. Takwimu ambazo zinakuwa za kwenu tu hazina maana yoyote, kwa sababu kwa mfano kuna SDGs sasa hivi wanatakiwa wapime mpaka mwaka 30, 2030, wajue Tanzania tumepiga hatua kiasi hiki au tuko nyuma, kwamba zile data zina principles zinazofanana. Kwa hiyo ndio maana hii ni sensa, ni sio tu ya kwetu, lakini na pia inahusika na Umoja wa Mataifa.
Pia amekutana na kamati ya kijiji cha Mliayowe na kuwataka washiriki vyema katika zoezi hilo kwani wao ndio chanzo sahihi cha taarifa zitakazoleta matokeo chanya.
Kwa hiyo tunawategemea.
Sawa.
Tunazo kamati za mkoa, za taifa nini, lakini hii ndio yenyewe hasa. Maana yenyewe si mnajua, kila nyumba unajua leo kazaliwa mtoto hapa, si unajua.
Sasa.
Kazaa mtoto amekwenda mmekimbiza mpaka dispensary.
Ndio.
Mtoto imekuwa si bahati njiani. Mnajua wote. Kuna mtoto mlemavu nyumba hii.
Kweli.
Mnajua ulemavu wa namna gani? Mnajua vipi ni nyumba hii inazaa watoto walemavu au nini? Mnajua. Na taarifa zenu ni za siri. Sio kwamba hawa wakiondoka wanaenda kutangaza, unajua tulikwenda, hiyo hawaruhusiwi. Watafungwa kwa kifungo kirefu sana wakifanya hivyo.
Toka mkoani Ruvuma, Innocent Oromo, Ruvuma TV.